Mwasi, mbona umebadilika sana? Au ndo tayari umeshaingia katika mtego wa wachawi?
Mzidole, kila tukionana naongea mafumbo. Hem, niambie nini napaswa kufanya kwa sasa?
Sawa. Naweza nikakusalimu kwa kukushika pia, kama hutojali. Mwasi, umekosea sana kwa sababu umeharibu mipango yetu yote mimi na wewe. Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi kama haya?
Ondoka cha Simba Mzidole. Kaa mbali na mbago ya wanaomungi, la si hivyo utapotea katika hii dunia.
Na mimi labda nikuahidi tu, siwezi kuondoka cha Simba bila kukipata kivuli cha mpenzi wangu Kibena. Na kuhakikishia, nikichoka kuongea kwa maneno, basi nitakichukua kivuli cha mpenzi wangu Kibena kwa kumwaga damu, na nitalipa kisasi kwa yoyote yule aliyehusika, akiwepo mama yako.
Unasemaje?
Wena.
Nitaharibu mipango yote kwa sasa. Nitahakikisha nawatia hasira wote ili vita ipambe moto mapema ili tuone panapovuja.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu.
Bigegedu, nimekuita hapa kuna jambo. Unajua Njenje ni mbogo sasa hivi, yani haelewi chochote.
Kuna nini kwani?
Kuna nini? Njenje anajua kwamba sisi tumemzalisha Mwasi, yani na tumetoa kichanga kupitia mwili wa Mwasi. Kwa hiyo amekasirika na amesema atafanya chini juu, yani chochote kile. Unajua nini? Nimekuita hapa uongee na mkwe wako, sababu wewe ameolea huko kwako, huenda atakusikia. Maana mimi nilimsii hakunisikiliza. Sasa naomba umsii. Unajua mkuu hana mchezo, na wale wote wanaenda kinyume naye, yani wanaomsaliti anawapoteza. Sasa isije ikawa mmojawapo ni Njenje naye apotee. Hapana, na kuomba tafadhali, Mama Mwasi, hebu ongea na mkwe wako.
Basi sawa, mimi nitamsihi.
Hata mjajiandaa na tunayemfuata ipo huku huku. Lakini vizuri, kwa sababu kuna jambo kubwa limetokea. Kivuli cha Kibena hakimtaki kabisa mkuu na kinamwogopa, hakitaki hata kumsogelea.
Unadhani sisi tutafanyaje?
Sisi kazi aliyotupa tumeshaifanya. Swala la kulinda kivuli hilo ni juu yake yeye.
Jamani, Lakini kumbukeni ile kazi mlifanya ninyi. Kwa hiyo kama kuna kitu kitaenda tofauti na vile tulivyokubaliana, basi jukumu hilo mtawajibika nyie, kwa sababu ndugu zake wanahaha usiku na mchana kuhakikisha wanarudisha kivuli cha ndugu yao. Mpo?
Hapa ndugu zangu, inabidi tupambane, ule mwili wa Kibena uzikwe, vinginevyo hii shughuli itakuwa pevu.
Ina maana mwili wa Kibena ulikuwa haujazikwa?
Ndiyo, ile familia ni wazito, yaani hatukupaswa kabisa kuichezea.
Sasa nimeanza kugundua kitu. Kuna kitu kipo hapa katikati ambacho hata nyinyi mlikuwa hamjakifahamu. Maana nimemsikia mkuu akisema anahitaji kutumia nguvu za mizimu ya kina Kibena, na ndio maana anataka kumchukua.
Kwa hiyo sio mapenzi kama sisi tulivyokuwa tunafikiria. Mkuu anafanya mambo yake kwa siri sana.
Jamani, mimi naona hapa atafutwe Njenje ili aweze kwenda kuongea na mkuu, maana bila hivyo haya mambo yataharibika na tutaumbuka, ndugu zangu.
Njenje hayupo sawa, anajua kila kitu tulichomfanyia Mwasi na anaonesha kumchukia mkuu.
Njenje amejua makubwa.
Ndio hivyo sasa, wacha nijiandae ili tuende huko.
Samira, Samira mjukuu wangu, pole sana, nakuonea huruma sana.
Bibi, umelijuaje jina langu? Na mbona unanipa pole? Pole ya nini?
Pole hii kwa sababu usipofunga kaniki kiunoni mwako kisawa sawa, mjukuu wangu, basi utaongeza kaburi jipya katika malaloni kwenu.
Kaburi? Kaburi la nani hilo bibi?
Hautakiwi kujua, ila kwa sasa inabidi uwe makini sana kuzuia hilo lisije likatokea.
Halafu mbona kama sura yako sio ngeni bibi? Tushai kuonana wapi mimi na wewe?
Tumeonana ndotoni. Mimi ni mjumbe Samira, kutoka katika mizimu ya kwenu ya Funga na Konga.
Bibi, naomba msaada, naomba msaada. Naomba unisaidie, hadi sasa sijui Kibena alipo bibi.
Na wewe utusaidie mjukuu wangu, ukichelewa utatukuta tupo katika mikono isiyo salama ya watu wabaya.
Kwani bibi, Kibena yuko wapi?
UVUNGU mpaka uiname uvungu.
Dula, hakikisha hicho ulichokiona kinabaki kuwa siri kwako, kwa sababu siku zote mambo ya kichawi huwa hayasimuliwi kwa mtu.
Usijali Mzee Dole, na kuahidi sitomwambia mtu mwingine yoyote zaidi yako. Lakini nakuwa na hofu sana. Kumbe siku zote hizo naishi na kicheko kama rafiki yangu, kumbe mwenzangu ni mchawi.
Voi sì, così sverano. Mi vogliono vedere debole, ma non lo sono. Dula, Siku zote mchawi ni kama jambazi. Mnaongea vizuri mchana kwa upendo, lakini usiku anaweza kukupiga risasi na kukuibia. Kwa hiyo hupaswi kudanganywa na tabasamu la mchana Dula, hata siku moja.
Kicheko hawezi kuwa rafiki yangu tena kuanzia leo. Namchukia, namchukia, namchukia sana Kicheko.
Ungalitana ni oya oya oya. Hapo utakuwa unakosea Dula, tena utakuwa unakosea pakubwa sana, kwa sababu hupaswi kuonesha mabadiliko yoyote kwake. Acha aendelee kubaki kuwa rafiki yako, hiyo itakuwa na faida kubwa sana kwetu, na wala hupaswi kujiingiza kwenye hii vita. Tuachie sisi, sisi tunaweza kuhangaika naye.
Sasa na vipi kuhusu kaka yangu? Na je, kama wao ndo wamemchukua itakuwaje?
Ngamue ngamue lulila ina maana kwenzeba tudititila. Dula, hupaswi kuwa na mashaka juu ya uwezo wa kakaako, na wala usihofu kuhusu hilo. Kwa kuwa Tano analishughulikia, basi unapaswa kuwa na amani, na muda si punde anaweza kulifanikisha hilo. Uwembwa nani hakanda unatina unaditi hambo ambayo leo kutatobonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habo ulindie. Wena nani hakanda unapwa unambwela habwa wakanda timbwa tombwa kenda unabwa zimbwa ngindila hatumbwela kumaitidi kwalimbwa hatumbwa mbwele mbwana mbwa.
UVUNGU mpaka uiname uvungu.
Acha kuwa na wasiwasi Mwasi, maana kwa sasa umekuwa mtu mkubwa sana hapa Chasimba, na ukishazoea tu basi utajisikia raha sana, maana utakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote unachokitaka kwa muda wowote unaotaka.
Ina maana hata we Sauda uko kwenye uchawi? Mbona haufanani kabisa?
Mwasi, sio Sauda tu mwanangu, hapana. Watu wengi waliokuzunguka wapo katika chama chetu hiki cha kichawi, ila ni wasiri tu.
Mwasi mwanangu, wewe umeingia kwenye chama chenye ushirikiano mkubwa sana. Hata nikifa kesho, basi nimekuacha kwenye mikono iliyo salama.
Mwasi, tumekuletea zawadi. Haya ni maji ya maiti, yana kazi kubwa sana na nguvu kubwa katika chama chetu cha kichawi. Endapo mtu yeyote atakusumbua, basi chukua haya maji, changanya na mkundekunde, mnyweshe akiwa usingizini. Ukishakamilisha hilo, basi utakuwa umemaliza kila kitu katika mwili wake.
Ni kweli mwanangu, yaani mtu huyo asubuhi anakuwa hoi, akipelekwa hospitali vipimo vinaonyesha mara figo imeoza, mara mapafu yametoboka. Yaani hatoboi.
Sasa Mwasi, hiyo yote 9, 10 ni hii hapa zawadi. Hii zawadi Mwasi inaitwa ngama.
Huu ni uchafu utokanao na maiti. Kwa hiyo adui yako akikuudhi tu unamwagia, yani anaoza, anaoza ile mpaka wewe, yani ananuka ndani, watu pua hivi, lakini hapa anaongea tu. Wewe hujawahi kuona watu namna hii? Hujawahi kusikia watu wanasema kwamba nyumba ile binti fulani yule anaumwa huyo, yani ameoza, anatoka wadudu, lakini hapa kengele. Basi ndo kazi hii ya ngama, ndo kazi yake.
Kumbe acha nijifanye mjinga kwa sasa ili nikusanye hizo silaha zao, alafu nije nionyeshe kwamba sitaki kuwa mchawi kwa vitendo.
Unataka nini kutoka kwangu? Mbona umenitokea kwa dharau kiasi hiki?
Wena nani hakanda unatina unaditi hambo mbwana nkunda tobwanda mwana pwela nani haditi hapo. Nimekuletea kifo chako kama utashindwa kunipa ushirikiano.
Mambo mpwito mpwito, sio kirahisi hivyo. Wewe sema unachokitaka kabla sijakutoa ubwabwa wa shingo uliokukwama.
Navutiwa na uaminifu wako. Hakika umekuwa bora wa kutumikia vitu ambavyo havina maana, lakini kwa sasa sihitaji kuongea sana. Huu sio muda wa kuongea tena, Kizigo. Wewe umeshiriki ukichukua kivuli cha Kibena, lakini pia kwa sasa nilikuwa nahitaji kivuli hicho, au unipe kile kibuyu ambacho mnatumiaga kukibebea vivuli vya watu, la sivyo sitakuacha salama. Na ukitaka nikuache kwa amani, basi nipatie hicho kibuyu.
Siwezi kuwa msaliti kwa mkuu wangu, hivyo hakuna utakachokipata kutoka kwangu. Naomba uondoke.
Tudititila Kizigo, kwa kuwa umeshindwa kutumia busara ya maneno, basi nitatumia uwezo na nguvu nilizonazo ukichukua kivuli hicho. Acha nikakupumzishe, na kaburi lako litakuwa hesabu katika malaloni, na kivuli chako kitakuwa hesabu katika kuzimu ya wafu. Mesa krisase toila mala netula. Kaisaya. Nikuvona ari kamuntu munie thina we mwana nia hii. Era wa nikuvuriki kanda jedija hako nie thina. We mwana.
Ni kama nimechomwa ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima, japo sikike japo kwa mbali, kelele yangu kwa mutima, hapa lipo mbele sioni kiza, taa imezima. Hapa lipo mbele sioni kiza, Taa imezima. Ah. Hapa lipo mbele sioni kiza, taa imezima. Ah. Usikike basi kwa mbali kelele yangu kwa mutima. Hapa nilipo mbele sioni giza, taa imezima. Ah.
Kibena, mbona upo huku peke yako? Hmm? Alafu kumbe unajua sana kuimba. Una sauti mithili ya kasuku, eh? Imenivuta kutoka huko mpaka hapa. Hakika leo nimejua yule mtu aloambiwa kwamba ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni, kumbe ni wewe Kibena.
Kivipi? Na umewezaje kuniona?
Kibena, mimi najichukulia kama nilikuwa pangoni na sauti yako ndo imenivuta kufika hapa. Na kuhusu kukuona Kibena, mimi nina uwezo wa kuona kila kilichojificha. Hmm?
Vizuri. Basi unaweza kuwa rafiki yangu.
Bila shaka tutakuwa marafiki, tena tutakuwa marafiki wema sana.
Asante sana. Lakini kama una uwezo wa kuona vitu vilivyojificha, basi unaweza ukaniambia mimi ni nani na hapa nimefikaje na kwa nini nimeolewa na mwanamume mgonjwa kiasi kile? Kumbe unaweza pia kunishika. Wewe ni mwanamume wa ajabu.